Ni wazungu, liswala mahusuhusi nalo laleta kizunguzungu, wamechukia rangi tausi walotunukiwa naye Mungu, Mwafrika ni mweusi tumeikana rangi asili.
Yeah, I'm D44 D41 421 D BNKRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Siku zote nasema kuwa moja ni moja haiwezi kawa mbili, na namba moja una sifa zake za kipekee zaidi. Ndio maana ukiongeza moja na moja inaongezeka ni namba moja peke yake, kujumlisha moja na moja hakuna chochote kinachojumlika. Pia ukigawanya moja na moja hakuna kitu kinachogawika. So leo tuko na mmoja kati ya mabase wanaofanya kazi ya poem hapa kambi na documentary story, lakini itakuwa poa akijiintroduce peke yake ndio tujue ametokea wapi, anafanya nini na kitu gani anajishughulisha nacho sana hapa kambi. Bro, ni aje?
Poa sana boss.
Wow. So can you give us a brief introduction about yourself? Umetokea wapi? Kitu gani unajishughulisha nacho sana hapa kambi?
Mimi naitwa MK Malenga mstaafu. Mimi ni content creator. Nafanya content mingi. Miongoni mwa vitu nafanya naandika poem, nafanya advertisements, na pia nakuanga nafanya stories, na pia nakuanga natafuta talents hapa kambi hususan za wanawake nini ya miongoni mwa mengine. Yeah.
Labda tuanzie tu hapo. Kitu gani kilikushawishi sana wewe kuanza kazi ama kufuata career hii hapo unafanya sasa?
Mimi kwanza kitu ilinishawishi ni kwamba nilikuja kuona tuko kambini na hapa kambi watu wengi hawafanyi hizi vitu zenye mimi nafanya. Nikaona mbona nisikuwe wa kwanza. Unajua kama competition hakuna, unajipata una move freely. Alafu kwa sababu nafuatilia fuatilia, nilikuwa nasoma vitabu wakati nilikuwa shule, nikaona acha tu ni dive hapo, na hapo ndio nilipata mwanzo.
Wow. So nafikiri sasa hivi hapa kambi ushaitengenezea fan base kubwa sana. So labda nikuulize swali moja wewe. Umewahi kujua kama wewe ni role model au una inspire watu wengi sana hapa kambi?
Hapana, hata mimi sitaki kujua kama watu wananijua huko nje.
Mbona?
Kwa sababu naamini kwamba nikisema kwamba nikiona kama watu wananijua inanipunguzia nguvu ya kufanya kazi. Lakini nikifanya kazi as if unajua bado inanipea nguvu na inaniongeza nguvu ya kufanya kazi mpaka nifikie mahali ambako nafaa kufika.
Wow. So tukuje kwa kipengele cha content creating ambao unafanya ukifanya content nyingi sana na mademu official wanawake. So huko nje watu wanatuambia kuwa mbona Malenga content zake nyingi anatumia yani gender ya kike sana, si ya kiume.
Hata mimi nimepitia hizo changamoto na pia wanaume wana request ati mbona wana sisi, mbona na sisi unatuacha nyuma. Kwanza ladies first. Tuko Kenya, na kitu kingine ni kwamba wanaume wanapenda kuona wanawake, wanawake pia wanapenda kuona wanawake. So na hiyo niona nianzie tu hapo, alafu wakati ukifika tutafanya zote.
Wow.
Wasikate tamaa, tutakuja mpaka huko ya.
So labda nikuulize swali ya prediction, tuseme utabiri. Unajiona wapi baada ya miaka 2, miaka 5 baadaye kutoka sasa hivi?
Mimi juhudi zimekuwa tele na kila siku nikiamka najiongeza nguvu sana kwa sababu ndoto ni kubwa. Alafu kitu kubwa ni kwamba nataka kuprove kama hata kama tuko katika mazingira ya kambi ya but tuko na vipaji. Na hatuwezi kuishia tu hapa, tunataka tufike mbele. So after 2-3 years najiona mbali.
Wow.
Yeah, sure.
So labda nikuulize swali moja, umekuwa na role model ama mtu ambaye anakuinspire kupitia kazi zako ambazo unafanya?
Mimi kufanya stories nilianza, nilikuwa namsikia Dennis Mpagaze, watu wa Wasafi TV Storybooks. Wakati nilianza sikia ndio nikachukua kutoka hapo. Na kuhusu kazi za content, watu wanasema ati nafanya ati Madebe wa kambi. Mimi sikuwa inspired na Madebe. Ni kama nilijianzisha tu peke yangu. Yeah, sure.
Ukijiangalia kazi ambazo unafanya na mtu ambaye ni role model wako, unajiona unaelekea huko ama bado uko nyuma sana?
Kama stories, story kutokana na venye nafanya na push na push. Sometimes nikisikia venye nilikuwa nimeanza na saizi kwenye nimefika, hata nasikianga aibu sana kusikia hizo vitu zenye nilifanya mwanzo. So najiona kila siku na grow na grow na grow, na nikicompare kazi hiyo iko tu kuna venye inaenda kufika ya.
Unafika, unafika. Anaenda.
Yeah.
So different na kazi zako ama za poems tuseme hizo za documentary story vitu kama hizo. Yaani kitu gani tofauti na hizo ambazo unafanya ambao pia unaonaga naweza nikafanya hii pia na hii kitu nakipenda kijapokuwa sikifai, maybe baada ya miaka 2 miaka 5 baadaye naweza nikajaribu pia.
Kwanza mimi nilikuwa na analyze football kwanza. Na mimi napenda, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda ball sana. Na kwa sababu ya hivyo niliacha kwa sababu niliona watu wanaume wenye tulikuwa tunategemea kama ndio wanapenda hiyo kazi nao pia hawapendi, wanawake ndio hawapendi kabisa huku kwetu. So nikaacha, lakini niko na ndoto kwamba nikishapata hiyo kitu nataka naweza rudi tena huko ku analyze football kwa sababu mimi ni mpenzi wa soka.
Napenda sana.
Yeah.
So uko good spirit na napenda story yako, uko interested sana. So labda before tuende mbali na tusisahau kabisa, unaweza kutupia uonjo kidogo wa poem moja ambayo unaikubali sana.
Oh, shairi moja. Okay, sawa. Acha nifanye hii Mwafrika ni mweusi, lakini naogopa huko madada wasikuja.
Ah, hizo sisi tunapenda hizo sasa.
Sasa inaenda hivi. Waambie waache filter, mbingu zisije wasahau, wapunguze nayo mafuta, wale wana wa Esau, baraka zisije wapita, zikawaacha kwa dharau. Different color one people, ile ya Lucky Dube. Wazazi wote ni weusi, lakini wana ni wazungu. Liswala mausuhusi nalo laleta kizunguzungu, wamechukia rangi tausi, walotunukiwa naye Mungu. Mwafrika ni mweusi, tumeikana rangi asili. Sura na rangi yake, miguu nayo siseme, nywele nazo sio zake, labda moyo tuupime. Mungu awasamehe wanawake, tutaulizwa tuungame. Mwafrika ni mweusi, tumeikana rangi asili. Acha tusimame hapo.
Nakubali sana. Sasa ndio inakuwa interesting, inabidi tu usikie sikie bado. So nikuulize swali moja hivi, kwenye kupitia hii kazi yako ambayo unafanya, umekuota kwa ama ufikiria kusema kuwa kuna mtu atakuja kushinda ama kupea challenge katika hii competition ya hii career ambayo unafanya?
Kwanza hapa kwetu sidhani kama kuna watu wenye wanafanya hii kazi sana, na naweza sema sometimes inanirudisha nyuma kwa sababu hakuna competition. Sometimes competition inakusukuma. Lakini pia kama unajielewa tu vizuri, hata kama hakuna competition unaweza fanya tu vizuri. Kwa sababu si hapa kwetu sioni mwenye ameanza na labda anaweza akaja, siwezi sema no, but akikuja tutafanya, tutapigana, si unajua ni kitu.
So unawaambia vijana nini kuhusu career yako hii, labda waanza kuja kuiga kitu kupitia wewe?
Vijana nawaambia kwamba hii kazi ni nzuri na tujifunze kufanya kitu yenye watu wengi hawafanyi. Tukienda mziki sisi wote wasanii ni wengi. Tukisema tufanye fanye vitu yenye watu wengi wanafanya inatushushia ubora, lakini tukijaribu kuintroduce vitu mpya inatupea hiyo quality mpya yenye inaonekana hapo. So tujifunze kufanya vitu zenye watu hawafanyi na tutafika mbele.
Kubali sana. So labda audience pale wangetaka kujua wakikusearch watakutumia jina gani ili wakupate kwa urahisi sana. Labda unaweza kuambia social media account zako unatumia jina gani ili wakiwa interested na vitu zako labda wanaweza kutafuta zaidi.
Mimi jina la social media ni MK Malenga Mstaafu ya TikTok, Facebook MK Malenga Mstaafu. Mimi situmii Instagram sana, lakini niko na Instagram account. Mimi na base na Facebook na TikTok. Hata YouTube sina. Kwa sababu YouTube iko na shida mingi sana. So nataka kwanza niweke fan base TikTok, alafu wakati ukifika nikiona saa hizi naweza pata watu YouTube, then nita create account. Instagram natumia Instagram account inaitwa Malenga Mstaafu 30. Yeah, hizo ndio account zenye mimi natumia.
Nakubali sana.
Yeah.
So labda unaweza kuhitaji support gani kutoka kwa audience ama fans ambao wanakukubali sana wewe?
Kwanza nashukuru watu hapa kwetu kwa sababu kazi zangu watu hapa ndio wana watch sana kuliko mahali popote. Despite zinafika nje, lakini kwanza hapa nyumbani na watu wa nyumbani wanatoa support na nashukuru. Na support yenye nataka kubwa ni kwamba nataka waendelee kuwatch kazi, waendelee kushare, kucomment na kutoa maoni ya kazi, na pia support nyingine ni ya kuleta mawazo. Mawazo tu ya kazi, tuboreshe hivi, tufanye hivi, kwa sababu naelewa kwamba kiuchumi hatupo sawa sana. So nikisema tuanze kuomba support ya pesa lakini bado tunahitaji support ya pesa kwa sababu tunafanya kazi na equipment, tuko na microphones, sometimes tunahitaji kamera nini, so na unapata ukistruggle struggle unafanya na vitu zako, lakini kama wanaweza wale wenye wako na moyo wanaweza sema, "Hey, this time around nitakusaidia kuchukua kamera, nitakusaidia kukubuyia microphone," why not? Bado tuko sawa.
Wewe ni nani ukatae?
Hakuna, siwezi kataa.
Wow, so before tufunge kipindi chetu hiki, labda unaweza kuambia audience pale kwa mwaka huu wategemee nini kutoka kwako?
Mimi kwanza before tufunge nitawaachia nini moja ka story kadogo, kwa sababu tulifanya shairi lakini hatujafanya documentary show.
Wow. Wow. Thanks sana, hata nashukuru sana kwa hilo. So unaweza kutuambia pia sisi tuko interested na vitu zako.
Yeah, sure. Tuko na story ndogo hapa ambayo nilikuwa nafanyia watu wa Kalobeyei. Mimi nafanyia watu hapa kwetu sana kazi. Ni band fulani inaitwa Light Band iko Kalobeyei. Walipea project yao nikafanya. Iko hivi. Injili itangazwe na iufikie ulimwengu. Hayo ni maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko 16:15. Mimi ni MK Malenga mstaafu. Uionayo hapa ni Light Band. Wacha nikupe mdokezo kuwahusu vijana ambao wamejitoa kimasomaso kuitangaza Injili kwa mataifa. Mtumikie muumba wako siku za ujana wako. Mhubiri 12:1. Jioni ya Agosti 16 mwaka 2022, chini ya uongozi wa mchungaji Chakubuta katika kanisa la Friends Kalobeyei Village 2 ilianzishwa Light Band. Ulikuwa mwanzo mgumu kama ilivyo kawaida ya mwanzo, lakini kwa juhudi, ukakamavu, kikubwa zaidi kuifanya kazi kwa moyo, maana kazi ya Bwana Inahitaji moyo sana.
Big up sana, big up sana, very interested. Naona unatuinspire pia.
Asante sana. So kitu naweza waambia, tuko na story ya Hillside FC ya Turkana. Acha nifanye tu nidokeze tu kidogo. Tuanzie kwetu kwanza, ndipo tuangalie kwa jirani. Ungwana gani huu wa kuwezeka kwa jirani wakati kwetu kuna vuja? Hiyo basi itakuwa ni busara ya mchongo. Hillside FC, the pride of Turkana. Hili ndilo jambo letu kwa leo. Mimi mwenyewe ni Mturkana mwenye asili ya Kongo. Najivunia sana kuwa Mturkana, maana ni mwiko asili kuikana. Mimi ni MK Malenga mstaafu, na hii ni Msanu Media ambapo unavipata visa na visasili na habari za asili. Hiyo tuna cook. Tuko pia na story and tunaandaa ya how categories na affect watu kambi nini, tunafanya na Msanu Media. Na pia kuna project zangu za personal projects za content nini zenye nafanya tu TikTok za busara za Malenga mstaafu. So kazi ni mingi na wa stay tuned, wakae kwa TikTok yangu na wataenjoy.
So mimi nikikaa na wewe natamani hata nisikie sikie nyingi. So labda naweza kuuliza tena una mimi nyingine, sasa time itaenda zaidi.
Yeah, sure.
So waambie vijana pale neno moja ili next time pia wajue kuwa mtu kama kuna talent usijizuie. Kuna wale ambao wanasema niko talent lakini sina gear ya kwanza. Kuna wale wanasemaga hivyo. Pia mtu anasema niko na talent lakini maybe haibu. Kila mtu kuna sababu zake za kutofanya ama kushowcase vitu zake ambazo anafanya. So wewe unawaambia nini wale ambao wanajifeel hiyo?
Mi nianze kwanza na watu wa kwetu. Kama kuna vipaji na support ndio hatuna. Na pia walisema kwamba usiudharau mwanzo mdogo. Na kama uko na mwanzo unaanza, tunaanza kwanza mahali kwenye tuko. Tusitaki kwenda kuanza Nairobi na tuko Kakuma, hapana, tuanze hapa. Tuanze na kile kitu ambacho tunacho. Kama uko na Tecno, jaribu kwanza na Tecno.
Tena sana.
Kama uko na Safaricom, anza na Safaricom. You never know, mtu anaweza ona kitu kubwa yenye uko nayo anakuambia, "Oh, mbona unafanya kazi kubwa na huna equipment? I can just support, nitakubuyia microphone, nitakubuyia simu." Kama mimi vitu natumia equipment zenye natumia mimi sijainunua kitu na pesa zangu. So ni watu wanaona kazi na nilianza tu from scratch. Nikikuonesha video kwenye nilianza unaweza cheka sana, lakini nilianza tu hapo na tukafanya. So tuanze mahali kwenye tuko, tufanye kazi na hizi vitu zinaleta kakitu. Ukisonga hivyo unapata huwezi kosa air time, huwezi tembea kwa mguu, at least unapata transport. Unajua kambi ni mbaya nini, unapata hiyo kitu ndogo, alafu unakuwa maarufu kwa wale wenye wanapenda madada unapata wadada wako hapo nini. So tufanye kazi. Yeah.
Asante sana, thanks for your time and I appreciate that, bro.
Thank you, sir.
Yeah.
Pamoja.
Yeah, I'm your host D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town. Without forgetting, this is Secret of Future one on one interview. Nyuma kamera niko na Jenson. Bye bye.